Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa nafasi hii ambayo amenipa kusimama mbele zenu na kuleta somo ambalo Mungu amenipa katika siku ya leo. Na ni kipindi kizuri sana ambacho Mungu ametupa sisi wanawake ili tuweze kumtumikia Mungu katika kile ambacho amekiandaa kwetu katika maisha yetu. Kwa jina langu ninaitwa Sara Charles Nicholas. Ninatokea kanisa la EAGT Hebron Nyakabungo, ambako ndiko ninakomtumikia Mungu. Tuombe kabla ya kuanza kipindi vizuri. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru maana wewe ni mwaminifu. Ni Mungu ambaye umetupa nafasi njema ya kukaa mbele zako na kusikiliza neno lako na kujua yale ambayo Mungu umeandaa kwa ajili yetu. Ubarikiwe Mungu kwa ajili ya somo hili ambalo tunakwenda kujifunza leo. Naomba Roho Mtakatifu ukatawale mioyo yetu sasa, ukafungue tuweze kufanya kile ambacho umekiandaa. Sisi ni wanawake ambao Mungu ulitujaribu hapo mwanzo na hata sasa ukaendelea kututumikia, kutumika pamoja nasi kama ulivyotumika na wanawake wengi wakati wa Yesu Kristo akiwa anatumika. Vivyo hivyo Mungu, na sisi tuko mbele zako, tupe kukutumikia Bwana. Asante kwa somo hili tunalokwenda kujifunza. Uwe pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Basi somo letu la leo linasema utumishi wa mwanamke. Utumishi wa mwanamke. Tutakuwa na maneno machache tu ya kusimamia somo hili ambalo tutayasoma, na tunakwenda kusoma katika Mithali 31 mstari wa 10 mpaka ule wa 31. Neno la Mungu linasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, humtendea moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua, na kwa mapato ya mikono yake hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi. Hutia mikono yake nguvu, huona kama bidhaa yake ina faida. Taa yake haizimiki usiku. Hutia mikono yake katika kusokota, na mikono yake huishika pia. Huwakunjulia maskini mikono yake, naam huwanyoshea wahitaji mikono yake. Hawahofii theluji watu wa nyumbani mwake, maana wote wa nyumbani mwake huvikwa nguo nyekundu. Hujifanyia mazulia ya urembo, mavazi yake ni kitani safi na urujuani. Mume wake hujulikana malangoni, aketiko pamoja na wazee wa nchi. Hufanya nguo za kitani na kuziuza, huwapa wafanyabiashara mishipi. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Anaucheka wakati ujao, hufumbua kinywa chake kwa hekima, na sheria ya wema i katika ulimi wake. Huangalia sana njia za watu wa nyumbani mwake, wala hali chakula cha uvivu. Wanawe huondoka na kumwita heri, mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. Upendeleo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mpe mapato ya mikono yake na matendo yake ya msifu malangoni.
Bwana Yesu asifiwe. Basi neno hili litasimamia maeneo mengi katika somo letu tunalokwenda kujifunza. Mwanamke ana utumishi mwingi sana kimwili na kiroho. Utumishi mwingi sana kimwili na kiroho. Hatulii. Wingi wa utumishi huo au wingi na umuhimu wa utumishi wake unamfanya awe makini siku zote kushughulikia mambo yafuatayo, kushughulikia mambo yafuatayo. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kushughulikia mambo. Ndio maana mwanamke huyu anakuwa na mambo mengi na umuhimu wa mambo mengi, na anatakiwa ashughulikie mambo mawili muhimu sana. Ashughulike kimwili, ashughulikie mambo ya kimwili, halafu bado ashughulikie mambo ya kiroho. Kiroho ni lazima ashughulikie kiroho, kwa sababu kiroho ndicho kimemweka hapa duniani pia. Kimwili aitumikie familia yake, atumikie mume wake, amwangalie mume wake, watoto, jamaa wa karibu, na hata jamii inayomzunguka na taifa pia. Hayo ni majukumu ya kimwili. Yanaitwa kimwili kwa sababu atafanya yote ya kimwili. Jamii imuone, watu wanaomzunguka wamtambue, wajue kwamba ana uwezo wa kubadilisha hata maisha yao, na Bwana Yesu ampe nafasi nzuri ya kujulikana kule mbele ya kiti chake cha enzi kwamba ameleta matunda. Ni kwa sababu jamii ameishughulikia, watoto wake amewashughulikia, mume wake amemshughulikia. Halafu kiroho, mwanamke ni kama macho ya kanisa. Mwanamke ni kama macho ya kanisa. Kama mwanamke akilegalega kanisani kiroho, lazima mambo mengi ya kanisa yanarudi nyuma. Mwanamke ni macho, aone kila kitu ambacho kanisani kinatakiwa kibadilike, aeneze Injili. Mwanamke kueneza Injili, wewe ni kama miguu ya Yesu. Yesu alivyokuwepo duniani akatembea huko na huko akieneza Injili, akisema tubuni, akisema watu wamjue Mungu, akalijenga na kanisa la kwanza katika mioyo yetu. Mwanamke ni kazi yake sasa. Wewe ndio miguu ya Yesu. Tusitegemee kwamba Yesu atashuka leo tumuone akitembea akitembea akizunguka huku Tanzania huko na huko, au Kenya huko na huko. Lakini anatakiwa mwanamke awe miguu ya Yesu, aeneze Injili, azalishe katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Mwanamke anapolegalega katika hayo mambo mawili, yani mambo ya kimwili na mambo ya kiroho, mambo mawili hayo, ni lazima maisha yake yataenda vibaya. Yataenda vibaya nyumbani, yataenda vibaya kwa majirani, yataenda vibaya, taifa litaharibikiwa. Maana mwanamke ana uwezo mkubwa wa kulibadilisha pia taifa kwa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini maana ya utumishi? Ni nini maana ya utumishi? Utumishi ni wajibu anaopewa mtu na kiongozi wake anayemmiliki. Ni wajibu. Utumishi ni wajibu, sio kukaa tu. Lakini utumishi ni wajibu anaopewa mtu na kiongozi wake anayemmiliki. Unamilikiwa na nani? Labda unamilikiwa kiserikali, labda wewe ni balozi, labda wewe ni namna gani, lakini yule anayekumiliki anakupa kazi. Huo ni utumishi, ni wajibu unapewa, ni utumwa ambao aliye nao atatakiwa kutoa hesabu yake. Kutoa hesabu yake mwishoni, mwisho wa hicho kibarua ulichopewa, mwisho wa hiyo kazi uliopewa, huo wajibu uliopewa kufanya, mwisho wake ni lazima utoe hesabu. Utoe umezalishaje. Bwana Yesu asifiwe. Ni usimamizi wa shughuli fulani ambao mshahara wake unaopata baada ya mafanikio. Kama huna mafanikio huwezi kupewa mshahara. Utumishi ni wa ajabu sana. Hujazalisha, hutapewa mshahara. Hautaweza kufanya kazi kwa uvivu.
Ni lazima ufanye kazi ile kwa bidii, bosi wako akupe mshahara utakapotoa hesabu yako ya mwisho. Ndipo unatakiwa sasa uwe makini, uwe makini katika kushirikiana na watu utakaopewa kufanya nao kazi. Maana peke yako hutaweza kufanikisha hiyo kazi na kutoa hesabu nzuri. Kwa hiyo ni lazima kabisa ujitahidi hiyo kazi uifanye vizuri kiasi kwamba wale unaofanya nao kazi wakuelewe, waweze kuzalisha, upate kitu muhimu. Kwa hiyo ni muhimu sana kushirikiana na wote ambao unafanya kazi nao na kuheshimiana nao na kuwatumia vizuri, kutoa uelekezi vizuri, kazi ya Mungu iende vizuri, au kazi ya bosi wako aliyokupa iende kama alivyotaka. Na ndipo utakapotoa hesabu yako utaweza kufanikisha kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Mwanamke kama mtumishi anatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Mwanamke kama mtumishi, kuna sifa ambazo ni lazima mwanamke awe nazo. Hivi hivi mtumishi, utumishi wako utalegalega, utumishi wako utadharaulika na watu hawatakuelewa na kazi ile haitaenda vizuri. Lakini kama mtumishi akiwa na hizi sifa ambazo nakufundisha leo, sifa hizi ambazo wewe msikilizaji wangu unazisikia mahali popote ulipo, zingatia hizo sifa. Utajikuta mwenyewe utumishi wako unakwenda bila matatizo, utumishi wako unaendelea vizuri sana, utumishi wako unaleta faida katika ile sehemu ambayo umepewa. Kwa hiyo sifa ya kwanza kabisa ambayo mtumishi huyu anatakiwa awe nayo, la kwanza, awe mcha Mungu. Kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa. Kumcha Mungu ni muhimu sana katika maisha ya utumishi. Kumcha Mungu, uwe serikalini, uwe katika kazi ya Mungu, uwe sehemu yoyote unaongoza, ni lazima uwe mcha Mungu. Mungu atakupa hekima ya kuongoza jinsi inavyotakiwa. Mungu atakupa nafasi nzuri ya kuelezea kile ambacho umetumwa na bosi wako, kile ambacho Mungu anataka ukifanye, kile ambacho unatakiwa kukizalisha. Mungu atakupa hekima. Kwa hiyo awe mcha Mungu na mwenye hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu hutafanya mambo ya ovyo ovyo na mabaya, lakini utafanya kitu ambacho kinaeleweka, kitu ambacho kinaeleza uzuri wa jambo lenyewe. Utasoma hapo Kumbukumbu 10 mstari wa 12 na pia Wafalme wa Pili mstari wa 23 na wa 25. Moyo wa kumcha Mungu na kumheshimu Mungu kwa kina ni muhimu sana kwa mtumishi mwenye kuambatana na mafanikio. Moyo wa kumcha Mungu huu ndio unasababisha mtu awe na mafanikio. Kumcha Mungu na kuambatana naye, kumcha Mungu na kumsikiliza anasema nini, kumcha Mungu na kusikiliza neno lake, kusikiliza anataka nini, itakusaidia uambatane na mafanikio siku zote. Hautakuwa mtu wa kukosakosa, hautakuwa mtu wa kuanguka anguka. Leo uko wa kijani, kesho uko wa bluu. Umeharibikiwa leo, kesho tena unasema nimeinuka. Hapana. Siku zote utakuwa unaambatana na mafanikio na mipango yako ya maisha itafanikiwa. Haleluya, haleluya. Halafu pia sifa ya pili, awe mwenye hekima na maarifa. Hekima na maarifa. Hekima na maarifa ni ya maana sana kwa mtumishi. Hekima ni uelekevu wa hali ya juu, uelekevu wa hali ya juu wa kutumia elimu au maarifa na kutangua tangamano kubwa, kutambua tangamano la mabaya na mazuri, ukweli na uongo. Hekima. Mfalme Suleiman akaona alivyokuwa anatumika na wana wa Israeli ni wengi, ni jeshi kubwa, afanyeje? Akamwambia Bwana, nipe hekima, hawa watu ni wengi sana, Nitawaongozaje? Nitawatumikaje nao? Nitakufurahishaje Mungu kama mfalme uliyeniweka kwa hili kundi, watoto wako hawa, ili wasianguke, ili waende sawa sawa. Kwa hiyo mfalme Suleiman akaomba hekima kwa Mungu na Mungu akampa hekima aweze kutanganua lililo baya na jema, lililo zuri na jema, lililo baya ni lipi, lililo zuri ni lipi. Hata alivyoweza kuwasaidia wale wanawake waliokuwa wanagombea mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja ameua mtoto usiku, akachukua wa mwenzie akaweka kwake, anasema ni wa kwangu, akamwekea yule mwenye mtoto, akamwekea yule maiti. Lakini Sulemani walivyoletwa mbele ya mfalme kuamuliwa lile jambo, ilikuwa ni vema sana kwamba mfalme tayari alishapewa hekima, alitumia hekima yake nzuri sana. Leteni panga tumkate huyu mtoto katikati, kila mtu achukue kipande chake. Yule mwenye mtoto alichosimama nacho, uchungu alio nao kwenda leba na kuzaa na kuhangaika, akasema hapana, usimuue huyo mtoto, mpe tu aende naye. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfalme kwa sababu amejaa hekima akawaambia huyu mtoto ni wa huyu mama, mpeni, wewe nenda na maiti yako. Haleluya. Kwa hiyo hekima ni ya muhimu sana ya kutambua ukweli na uongo ni upi. Tumuombe sana Mungu wanawake tupewe hekima, manake tunatumikia maeneo nyeti, familia na taifa pia kwa ujumla. Ni sehemu nyeti ambazo zinahusu maisha ya binadamu. Halafu maarifa ni kumfanya mtu au mtumishi wa kiroho, mtumishi wa kiroho. Maarifa yanamfanya awe na uelewa wa kujua namna ya kufanya majukumu yake. Maarifa ni muhimu sana. Na ndio maana mara kwa mara tunaambiwa twende chuo, tukajifunze chuoni, tunaongeza maarifa, tunakwenda kwenye mikutano, tunakwenda kwenye semina, tunaongeza maarifa, tunaongeza maarifa. Maarifa yale yanatufanya sasa tupate ujuzi na uelewa wa kutumika zaidi, kutumika katika hali njema, kutumika katika hali ambayo italeta matunda bora. Utasoma Kolosai 1 mstari wa 9 na wa 10. Kolosai 1 mstari wa 9 na wa 10, itakupa neno hilo, itakusaidia kukuelewesha jinsi hilo neno lilivyo, kwamba itakupa maarifa. Maarifa humfanya mtumishi wa kiroho awe na uelewa, utapata uelewa. Wakorintho wa kwanza 1 mstari wa 9 na 10 inasema hivi, tutasoma katika jina la Yesu, mstari ule wa 9 na wa 10. Biblia inasema kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote kwa Bwana. Maarifa katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mwenende kama ilivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkimpendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu. Mjazwe. Anasema hatuachi kuomba. Kuomba ni muhimu sana. Hekima ni muhimu sana. Maarifa ni muhimu sana. Katika hiyo Wakolosai utaongeza mlango tena Hosea 4:6, kwa watu wanaangamia kwa kukosa tu maarifa. Maarifa yanamfanya mtu aangamie. Mtu anaweza kaangamia kwa kukosa maarifa. Wengi sana tumeokoka, tunamtumikia Mungu, tumejazwa Roho, lakini ukikosa maarifa ya kuweza kumtumia Roho Mtakatifu unaangamia. Unafanya vitu ambavyo si vya kweli, vitu ambavyo havitakusaidia, vitu ambavyo havitalisaidia taifa. Badala ya kujenga wewe unabomoa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke hujenga nyumba kwa mikono yake. Haleluya. Halafu Sifa ya tatu anasema awe mnyenyekevu na mvumilivu. Hapo kuna kazi kubwa kwa wanawake. Unyenyekevu, uvumilivu ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kwa mwanamke. Hutaweza kustahimili mikiki mikiki yote ambayo tunaipitia wanawake katika maisha kama sio mvumilivu, kama sio mnyenyekevu. Nyenyekea, nyenyekea. Yako mambo mengine ambayo majibu yake yanakuja kwa kunyenyekea tu. Yako mambo mengine unashinda kwa kuvumilia. Unavumilia mpaka mwisho, ndipo unavikwa taji. Haleluya. Unashangaa tayari kitu kimeshabadilika. Unashangaa tayari mtu ameshafanikiwa. Unashangaa tayari mume wako amebadilika. Unashangaa tayari watoto wameshabadilika. Kumbe ulinyenyekea, kumbe ulivumilia, ukiwaangalia, ukijua kwamba niwafanyeje hawa watoto, niwaombee namna gani. Roho Mtakatifu nisaidie. Mungu Baba wainue watoto wangu. Mungu Baba msaidie mume wangu. Mungu Baba tusaidie taifa letu. Mungu Baba ponya hali hii na hii na hii ambayo inatokea katika mtaa wangu. Labda ni vibaka, labda ni nini, lakini wewe mwenyewe unaweza kwa uvumilivu wako na unyenyekevu wako ukaweza kufikisha hoja hata kwa balozi, ukaweza kufikisha hoja hata kwa mwenyekiti, ukaweza kufikisha hoja hata kwa askofu, kwamba askofu, tunatakiwa hivi na hivi, kanisa sasa hivi liko hivi na hivi, watoto wetu tunawaleaje kanisani, vijana wetu tunafanyaje? Ukashangaa wewe mtumishi, unyenyekevu wako na uvumilivu wako vikazalisha kitu chema kabisa. Unyenyekevu unakufanya mtumishi uweze kusikia sauti ya Mungu. Bila unyenyekevu huwezi kusikia sauti ya Mungu hata siku moja, kamwe. Utasikia tu wengine wameshasikia. Utasikia tu wengine wakisema Mungu alinionyesha hiki na hiki, Mungu aliniambia. Lakini wewe kamwe hutasikia, maana wewe sio mnyenyekevu. Lakini unyenyekevu utakufanya mtumishi yoyote, mtumishi ukinyenyekea, ndipo hata siri zingine nyingi utaweza kuziona, utaweza kuzisikia. Hata kwa mtu ambaye alikuwa hajasema na wewe, ataweza kukuletea siri nyingi, vitu vingi ambavyo utafunuliwa na wewe utaweza kulisaidia taifa. Utafunuliwa, utaweza kuingia kwenye maombi. Utafunuliwa, utaweza kusaidia hata jamii wa karibu, hata watoto wako, hata watoto wa jirani. Unyenyekevu ni wa muhimu sana, utaweza kusikia sauti katika na Mungu atakupa hali nzuri ya kupokea maelekezo kutoka kwake. Bila unyenyekevu Mungu hawezi akakupa maelekezo. Huwezi kupewa maelekezo ya utumishi. Uwe mnyenyekevu, Mungu atakupa maelekezo. Mungu atakusaidia, atakupa hayo maelekezo. Utajishangaa kabisa kwamba imekuwaje? Mungu, ni mimi nimefanya kweli? Hiki kitu ni mimi nimefanya? Hapana. Yuko Mungu ambaye ameangalia hali yako, unaishije mbele zake, unafanyaje mbele zake, unaenendaje mbele zake. Kumbe ule unyenyekevu wako umemfanya afanye kitu kwako, akupe maelekezo, nenda hivi, acha hiki, ongea hivi, sema hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Au mtazamaji wangu, unyenyekevu ni kitu cha muhimu sana sana. Na unyenyekevu pia kwa mtumishi utamfanya apate neema, neema zaidi na kuwa katika uwepo wa Mungu. Neema zaidi na kuwa katika uwepo wa Mungu. Neema inapatikana kwa kunyenyekea pia, sio maelekezo tu, lakini na neema. Utapata neema katika vitu vingi. Neema, unasema yule mama anakubalika sana, yule mama hivi na hivi. Ni neema hiyo, ni neema. Hakuna mtu anayeweza akajifanya akakubalika, hakuna. Lakini unashangaa, mbona huyu anakumbatiwa na kila mtu? Mbona huyu anapendwa? Mbona huyu anakubalika? Ni neema. Mbona huyu anafanikiwa? Ni neema ambayo mtu anaipata kwa unyenyekevu wake mbele za Mungu. Na pia sio unyenyekevu tu au neema tu itakufanya hivyo, lakini pia ukiwa mtii kwa Mungu, usalama wa huduma yako utainuliwa. Uwe na utii. Unyenyekevu utakuletea neema, halafu pia utakuwa na utii. Utii Ambao utakufanya wewe pia ukubalike katika huduma yako. Utii utakufanya ukubalike. Tii. Kwa nini tunajiinua? Hutakiwi kujiinua mwanamke. Anayefanya kazi ndani yako ni Bwana peke yake. Yeye ndio anayefanya hiyo kazi ya Mungu. Yeye ndio anayefanya hiyo kazi uliotumwa. Yeye ndio anakuelekeza, Roho Mtakatifu aliyemtuma kwako akakupa msaidizi. Huyo ndio anayekupa, ni huyo ndio anayekufanyia. Lakini utii wako utakufanya sasa ufanikiwe, na huo utii hautakuja kama we sio mnyenyekevu. Na pia uvumilivu ni ufunguo katika kufanikisha malengo yako. Uvumilivu ni ufunguo. Vumilia mama, vumilia tu wewe kiongozi, vumilia wewe mtumishi, vumilia. Ni ufunguo wa kukufungulia na kukufanikisha malengo yako. Stahimili mateso yote ambayo unayapitia. Paulo alistahimili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wengi sana ambao wamestahimili mateso. Utasoma Mwanzo 29:20 mpaka 28. Tutasoma sana maandiko mengi kwa kulingana na muda wetu unaenda vizuri. Kwa hiyo malengo yako na kustahimili mateso yataletwa na uvumilivu. Yatafanikishwa na uvumilivu. Utakapovumilia utakuta kwamba malengo uliyojiwekea yanafanikiwa. Sio ukikuta tu kidogo kimechelewa umeshabadilika. Ulikuwa blue jana, leo ni wa kijani. Hapana, vumilia. Utapitishwa katika mateso. Lakini Mungu alisema kwamba Bwana Yesu akasema tuwe hodari katika mambo yote. Na pia yeye alishaushinda ulimwengu. Kuna mambo mengi tutapitia na majaribu mengi, lakini mlango upo wa kutokea. Unapogundua tu kwamba Bwana alishasema kuna mlango wa kutokea, vumilia, vumilia. Ukivumilia, ufunguo wako unafanya kazi. Mafunguo yetu mengine hayafanyi kazi kwa sababu hata ukifanya hivi huku una wasiwasi, huku umeshachoka, huku umeshakata tamaa. Wewe ufunguo utafunguaje? Mafanikio yako na malengo yako hayawezi yakafanikiwa kama ukiwa huna uvumilivu. Ni njia ya kuziona ahadi za Bwana zikitimia. Uvumilivu ni njia ya kuona ahadi za Bwana zikitimia kwako. Tumeahidiwa mengi, lakini bila kuvumilia. Neno la Mungu linasema atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndio atakayepata taji, ataipokea taji. Lakini kama hautavumilia mpaka mwisho, huwezi kupata taji. Kwa hiyo ahadi zake zote alizotuahidi, akasema mtabarikiwa hapa duniani, mtafanikiwa hapa duniani, mema ya nchi mtakula, mbinguni ndipo tunakuta uzima wa milele. Kwa hiyo unakuta mambo ya duniani ile mara mia wengi tumeikosa kwa kukosa uvumilivu, uvumilivu, uvumilivu. Kwa hiyo unajikuta umekosa vingi. Uvumilivu huna uvumilivu. Bwana atimizeje ahadi yake kwako? Na yeye anasema naliangalia neno langu nipate kulitimiza. Anakuona huna uvumilivu. Atakupaje? Utapataje? Hiyo kazi utaipataje? Utafanikiwaje ujenge? Utafanikiwaje kanisa lako liinuliwe? Utafanikiwaje watoto wako wasonge mbele? Utafanikiwaje mume wako awe mtu wa maana? Utafanikiwaje? Maana tuliambiwa duniani mara mia. Haleluya. Haleluya. Mungu wetu ni mwema sana sana sana. Mtumishi pia awe na sifa ya kuwa na imani, jasiri, asiyeyumbishwa. Usiyumbishwe. Asiyeyumbishwa, jasiri. Unaamini nini? Kile kitu unachoamini, asije mtu mwingine akakupokonya, akakubadilisha na kukuletea mambo mengine. Lakini kile unachokiamini kifanyike na uhakikishe umesha kikamilisha. Unaamini kwamba niliye naye anaweza kufanya. Unaamini ugonjwa huu uliopo ninapona. Lakini mtu akikwambia oh, hapana, miaka yetu ni 70. Umeshafika miaka 69. Miaka yetu ni 70, lazima tu. Hapo naona unaanza sasa kukata tamaa. Kweli kwa kweli iliandikwa hivyo na nini na nini, huu ugonjwa sitapona. Unaanza kuaga, utakufa kweli.
Lakini kama wanasema Mungu wetu anaponya, haleluya, halafu nasema hakika Bwana wetu alipasuliwa, alipigwa na misumari pale msalabani na damu yake ikamwagika, na kwa kupigwa kwake tumepona. Mimi nitapona, ninaamini hivyo. Unapona kweli. Ninaamini kwamba hiki nilichokianza kuuza hizi dagaa nitafanikisha. Unapata kweli. Baada ya muda tunakushangaa una duka. Haleluya. Wewe mchungaji umeanza kwenye kibanda tu kidogo, baada ya muda tunakukuta una hekalu la nguvu, kwa sababu umeamini kwamba unayemtumikia anayo nguvu ya kufanya na ahadi zake zinatimia. Nikiamini na nikisimama imara, nikiziangalia hizo ahadi, halafu pia nikiwa na imani na jasiri, siumbishwi na mtu yoyote. Aje wa bluu, kijani, ana mali, ana fedha, ana nini, mwembamba, mwekundu, wa nini, lakini nasimamia ujasiri nilio nao, nasimamia kile ambacho Mungu amenipa, nasimamia mwanamke kile ambacho Bwana amesema tenda hivi, hakika utafanikisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na pia udumu katika imani timilifu, imani isiyoyumbishwa. Sio leo nasali hapa, kesho wamekuja wenye vitambaa na kumwaga maji nchini, unaenda. Kesho wamekuja wanafanya hivi, unahama. Kesho kutwa huko kwa mganga, unahama. Kesho kutwa umerudi kanisani, unatubu mara ya pili. Mafanikio yako yatakuwa magumu sana. Simama katika imani isiyoyumbishwa, jasiri. Jasiri kabisa. Haleluya. Halafu uwe mwenye maono. Usifanye kitu bila maono. Unafanya kitu kisichoeleweka. Kwa nini? Kwa nini unafanya vitu visivyoeleweka? Uwe na maono. Umepanga kufanya nini? Umepanga kufanya kitu gani? Umepanga kumtumikiaje Mungu? Umepanga nini juu ya familia yako? Hayo maono. Ukiwa na maono na mwaminifu kwenye hayo maono na ukaweka bidii, unakuwa na maono, mpangilio mzuri sana, halafu unakuwa mwaminifu, halafu pia unakuwa mwenye bidii. Kuna watu wanafanikiwa kupitia maono waliyoyapata, lakini wanakosa uaminifu hata kutoa sadaka. Unakosa uaminifu wa kuongeza kile kitu chako ulichokiweka, maono yako. Kwa unashangaa, unajikuta badala ya kuongezeka mtaji unazimika, badala ya kusonga mbele unarudi nyuma. Kumbe hukuwa mwaminifu labda kwenye kutoa mafungu ya kumi, kutoa malimbuko, kutii amri zilizowekwa pale, fanya hiki, fanya hiki, kufuata masharti yaliyowekwa. Jamani, hata serikalini kuna sheria zimepangwa na bunge. Wale wabunge hawaendi nje ya zile sheria. Anapokwenda nje ya zile sheria, anajikuta kwamba wale wananchi wake kule hawatafanikiwa kile ambacho serikali ilipanga kwamba kila jimbo lipewe. Ni hivyo hivyo hata upande wetu sisi watumishi, kwamba unapokwenda nje ya uaminifu wako, yule bosi wako aliyekupa ile kazi ambaye ni Mungu anakosa imani na wewe. Kwa hiyo huwezi ukafanikisha yale maono yako, hauwezi ukapata chochote hata ufanye hiyo bidii namna gani. Maana nimekuambia uwe na maono, lakini maono ni lazima uwe mwaminifu na pia uweke bidii. Mwanamke, weka bidii. Kama ni kumtumikia Mungu, weka bidii. Wale wanawake waliomtumikia Mungu, waliotumika na Bwana Yesu katika Luka 8 mstari wa 2 na kuendelea pale, hawakuhangaika kuyumbishwa, ni wanawake, lakini walisema hivi, tutaenda naye. Wanaenda, wengine walikuwa na vyeo vikubwa, lakini waliacha vitu vyao, wakakaza moyo, wakaweka bidii ya kwenda naye.
Haleluya. Wakamtumikia kwa mali zao, kwa muda wao. Unaacha muda wako unaenda kumtumikia Mungu. Unaacha muda wako unaenda semina za wanawake kujifunza. Unaacha muda wako unakwenda kufundisha. Unaacha muda wako unaenda kanisani. Kanisani kuna kazi nyingi, kwenye makanisa kuna kazi nyingi za kutumika. Kuna kumtegemeza mchungaji wako. Kuna kununua furniture za kanisani, viti, madhabahu, vitambaa, kila kitu, kupamba kanisa. Kuna kuangalia watoto wanaosali pamoja nawe, ni watoto wadogo, kuangalia. Kuna kuomba, kuingia kwenye maombi, kumlilia Mungu kwa ajili ya kanisa lako. Kuna kulia kwa ajili ya familia yako. Kama hayo maono huna, mwanamke mtumishi wa Mungu, naomba nikuambie, panga siku moja, hata angalau siku moja katika wiki, siku moja tu unaipanga, unasema siku ya leo ni ya kuombea familia yangu. Unafunga, unaingia kwenye maombi, unaanza kumwombea mume wako. Mungu mfanikishe nini? Badilisha hiki, fanya hiki, mgeuze, mwelimishe, msaidie, atende mambo mema, asije akakosa ufalme wa Mungu. Kama hajaokoka ataokolewa tu, kwa sababu umeshaingia, umembeba, hiyo siku ni ya kwake na watoto wako. Watoto wako unatakaje? Unawakabidhi kwa nani? Kwa Mungu au unakabidhi kwa dunia ishughulike nao? Bwana Yesu asifiwe. Yaani unafanya kitu ambacho at least Mungu atakiona. Anafanya kitu ambacho maono yako yanatimizwa. Utashangaa kazi yako inafanikiwa sana. Kuwa na maono ni lazima uwe na bidii pia. Usiwe mvivu. Usiwe mvivu. Jumapili tu ndio unaenda kanisani? Hapana, no. Jitahidi. Kuna wamama wanakusanyika kwenye siku zao, kuna wababa wanakusanyika kwenye siku zao, kuna vijana wanakusanyika kwenye siku zao, wachungaji wana vikao vyao. Nenda sikiliza watumishi, sikiliza. Sikiliza Mungu anasema nini. Kuna seminars nyingi, kuna mikutano mingi. Nenda kasikilize. Haleluya. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Wewe unayenitazama wakati huu, ni wakati wako mzuri sana kwa kweli kuamini haya ninayokuambia. Maono ni ya muhimu sana, na kuwa na maono ni kusadiki kwamba mambo yatatendeka au yatatokea vizuri, pamoja na kwamba bado hayajatokea, lakini ukiwa na maono ni kusadiki kwamba mambo haya yatatokea vizuri, na kwamba hayo ni unakuwa na matumaini ya kitu ambacho hujakiona, lakini unakiumba. Maono yako unaumba kitu, unakiumba kitu. Mtumishi wa Mungu, mchungaji, unaumba kanisa, unaliona lile kanisa, nataka liwe hivi, liwe hivi, liwe hivi, liwe na watu 2000, nizalishe, waokolewe watu. Kama wanaokolewa watu, niweke bidii ya kuzunguka nyumba za watu, niwazungukie watu na kuangalia washirika wangu, niwatieje moyo. Hiyo ni bidii. Weka bidii kwenye maono yako, mtumishi wa Mungu. Mtumishi mwenye maono ataweza kuwashawishi watu na vizazi vyao kuwa na mvuto unaodumu. Mvuto unaodumu, sio mvuto wa hivi hivi tu. Lakini mtumishi mwenye maono, watu wanaangalia wachungaji gani ambao wamezubaa zubaa tu. Wanaangalia mtumishi gani amezubaa zubaa tu. Wanaangalia huyu naye vipi. Unakuta watu wanakuja wenyewe, tumekuja kuokoka. Wanakuja na hata wakiwa wanaongea mbali huko, wakikuona umepita wanasimuliana, yule mama ameokoka kweli kweli, yule mama ni mtumishi kweli, ona jinsi alivyofanikiwa. Aisee, ni afadhali twende huko huko, inabidi twende tu huko huko, maana huko kuna faida, huko kuna faida huko. Mbona yeye amefanikiwa hivi? Unawapa watu mvuto udumuo, wanavutwa na ile hali, na kwa njia hiyo utazalisha kwenye ufalme wa Mungu. Mungu wetu ni mwema, atutumie watumishi wa Mungu, atutumie. Hakuna jinsi sasa hivi, nyakati hizi za mwisho, tunazalisha taji za mwisho mwisho, tuwe nazo, tuweze na sisi tukifika kule kuna kitu cha kuonyesha. Mtumishi, kaza moyo, fanya bidii katika kazi ya Mungu. Uaminifu unamfanya mtumishi apande ngazi. Mtumishi apande ngazi. Kumbe utumishi ni unatakiwa uaminifu sana. Ukiwa mwaminifu unapanda ngazi. Unapanda. Haijalishi ulikuwa nani, unapanda. Ulikuwa unafagia tu kanisani na kuokota takataka kule nje nini. Siku nyingine shemasi, mwenyekiti wa wamama au katibu. Haleluya. Ulikuwa unafanya vizuri vizuri, unashirikiana na watu njiani huko mtaani kwako, unashangaa mara umepandishwa. Huyu tunataka awe katibu tarafa wetu. Je, katibu tarafa akiwa ameokoka hatafanya kitu chema? Maana Mungu atafanya kitu. Unafanya kitu kizuri, unashangaa mara tayari umeshapandishwa, umekuwa mbunge. Umefanya vizuri katika utumishi wako, tayari unashangaa kwenye uchaguzi unaambiwa huyu atakuwa katibu wetu wa jimbo. Oh, unapanda ngazi. Kumbe ni uaminifu katika yale maono wanayoyaona. Maana yale maono yanawafanya uwe na mvuto wa udumu, unaodumu. Haleluya. Na bidii inamsababisha Mungu afanye miujiza mingi sana katika maisha yako. Bidii itamfanya Mungu afanye miujiza mingi sana katika utumishi wako. Atafanya na hiyo bidii ataifanya katika mambo yafuatayo. Katika kufanya kazi zako za mikono na kufikiri kwako, kumtafuta Mungu kwako, kumtumikia Mungu kwako kutategemea bidii. Kwa hiyo bidii itakusababishia kufanya kazi za mikono ufanikiwe, kufikiri kwako kutaenda vizuri, utafikiri vizuri, utaweza kumtafuta Mungu kwa bidii, halafu pia utaweza kumtumikia Mungu kwa bidii. Yako mambo yanayompasa mtumishi kuyajua, lakini sio tu kuwa na hizo sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo ambayo yanapaswa mtumishi kuyajua pia. Hata kama umejaa hizo sifa, lakini unatakiwa kuyajua hayo mambo. Ni muhimu sana. La kwanza kabisa, aelewe vizuri jukumu aliloitiwa kwa kuzingatia mambo yafuatayo. Kuna mambo ambayo anatakiwa aelewe jukumu aliloitiwa. Jukumu, umeitiwa nini? Usichanganye kazi. Wewe ni mhasibu lakini unasimama kama kiongozi mkuu. Wewe ni katibu lakini una act vibaya sana, unakuwa wewe ndio kila kitu. Wewe ni mwenyekiti huyo huyo una pesa zote ukusanye mwenyewe. Hapana. Uelewe jukumu uliloitiwa. Ukielewa jukumu uliloitiwa, ndipo utaifanya ile kazi katika hali njema. Haleluya. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Maana hii inatuhusu sote. Inatuhusu sote. Kwanza kabisa, kukataa roho ya kushindwa shindwa. Ili jukumu lako uliloitiwa ulitimize. Kataa roho ya kushindwa shindwa. Kwa nini unakaa unawaza tu kwamba mimi ni wa kushindwa? Kwa nini unakaa unawaza kwamba sitaweza hiki? Hilo bwana labda mama fulani. Hilo labda katibu. Mkurugenzi tu afanye mwenyewe. Mwambieni mchungaji aendelee mwenyewe. Hapana, hapana. Wewe umechaguliwa kama mtumishi shemasi, umechaguliwa kama mtumishi mzee wa kanisa, umechaguliwa kama mwanamke uifanye kazi ya Mungu. Kataa roho ya kushindwa shindwa, utarudi nyuma. Halafu unatakiwa uwe na uhodari katika safari ya utumishi. Uhodari katika safari ya utumishi, ndipo utaweza kupingana na upinzani na ugumu wowote utakaojitokeza. Uhodari utakusaidia kupingana na kila ugumu Na upinzani wowote utakaojitokeza kwenye safari yako ya utumishi. Ni lazima, lazima kabisa uwe na uhodari. Halafu pia kujimudu au kumudu kujisimamia mwenyewe na pia kuwasimamia watu wengine ulio nao. Hilo ni jukumu lako. Ujisimamie mwenyewe, usitegemee au kizoea kusukumwa sukumwa, eti mama fulani, eti katibu, eti wewe ulikuwa unasemaje sasa labda hivi na hivi. Jisimamie, toa hoja yako, hoja yenye nguvu. Maana anasema tutoe hoja zetu zenye nguvu ili tuweze kupewa haki yetu. Haleluya. Kwa hiyo toa hoja yako, isimamie hoja yako, usitegemee kuyumbishwa na kusimamiwa na mtu mwingine. Ni lazima ujue kupanga, kuratibu, kuongoza na kusimamia. Kupanga, kuongoza na kusimamia ni wajibu wako kama mtumishi, uelewe hilo. Tunatembea huko na huko katika utumishi. Tunatakiwa tuzunguke tukiwa na huu utumishi. Panga mipango yako vizuri. Ratibu, unaanza wapi, unaishia wapi. Ongoza wale unaowasimamia. Simama nao, wasimamie, hakikisha ile kazi inaenda. Ndipo utumishi wako utakuwa mzuri. Halafu ujue namna ya kutumia mamlaka. Kujua namna ya kutumia mamlaka ni muhimu sana. Umewekwa pale ili utumie mamlaka ulio nayo. Unapotumia yale mamlaka ulio nayo, ni rahisi sana kazi ya utumishi yako inaweza ikaenda mbele. Mwanamke kama mtumishi anayesaidiana na mumewe kuongoza familia na jamaa yake na majukumu yoyote hata ya taifa, ni muhimu aelewe namna ya kutumia mamlaka, kwani mamlaka yakitumiwa vibaya, matatizo yatatokea. Mamlaka yakitumiwa vibaya, ni lazima matatizo yatatokea. Na mamlaka yakitumiwa vizuri, jambo lile linakuwa jema. Tunaona matokeo mazuri, yanaleta utukufu wa Mungu. Kitu kile kinaleta utukufu katika familia, katika kanisa na hata taifa pia, kwa sababu ameyasimamia yale vizuri na ametumia mamlaka yake vizuri. Lakini ukiyatumia vibaya ni hasara kwa kanisa, ni hasara kwa taifa. Ndio wale viongozi wengine unakuta watumishi wa Mungu, maskofu, manini, watu wakubwa wanakuwa vigeugeu katika kanisa, katika taifa letu. Unashangaa mpaka mjibizane na rais, mjibizane na nani? Hapana, ujibizane na balozi wa nini? Tumia mamlaka uliopewa, nenda kwa Bwana, sema naye. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mama atatakiwa kusema hapana. Kuna wakati mama atasema ndio. Kuna wakati mwingine atasema vumilia, subiri. Kiongozi yoyote anabeba mambo makuu yafuatayo: namna ya kuongoza, namna ya kuongozwa. Anaongoza lakini pia anaongozwa. Na pia mtumishi yoyote aelewe namna ya kutumia muda. Muda unaharibu sana, muda unasababisha mambo mengi yaharibike. Lakini kiongozi, mtumishi yote akielewa namna ya kutumia muda, mambo yake yote yatakwenda vizuri. Tumia muda wako, ndipo utaweza kupata na wakati wa kumtumikia Mungu. Usipopanga muda wako vizuri, wakati wa kumtumikia Mungu hautapatikana. Elewa namna ya kutumia fedha. Fedha ni mali ya Bwana. Itumie hiyo fedha vizuri iweze kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuitawale fedha badala kututawala sisi. Sisi ndio tuitawale fedha, sio fedha itutawale. Ukitawaliwa na fedha hata ibada hutaenda. Haleluya. Halafu uelewe uwajibikaji na mipaka yake. Elewa uwajibikaji na mipaka yake. Mipaka yako ni ipi? Ndipo utaweza kufanikisha utumishi wako. Aelewe gharama ya kazi yake. Gharama. Utumishi wote una gharama. Gharama gani itatumika hapa? Ninatumika kwa vipi?
Usingoje kwamba sina nauli mpaka nipewe nauli. Jitoe, nenda mtumikie Mungu, toa hela yako. Ndivyo wanawake wa zamani walivyotumika kwa mali zao. Hakuna kungoja kwamba mpaka nitumwe, mpaka nifanye nini, nichangiwe hela, nichangiwe nauli. Tumika wewe, jitoe kwa mali zako, mtumikie Mungu wako aliye hai, na ndipo utaweza kufanikisha kazi yako ya utumishi. Kazi ya utumishi, wapendwa, ni kazi nzuri sana. Ni kazi yenye neema. Ni kazi ambayo kwa wale wanaotumika kwa moyo, kwa wale wanaotumika kwa moyo wanaiona kwamba ni kazi njema, na mafanikio tunayaona sana hata katika mtaa wako unaoishi. Watumishi wa Mungu, wanawake mnaonitazama na mnaonisikiliza, hii kazi ya Mungu ni kazi njema mno. Kazi ya Mungu ni kazi njema mno. Kile kijiti ulichopewa, shikilia na piga mbio. Piga mbio, uhakikishe unamaliza vizuri kazi uliopewa. Simamia haya maneno yote tuliyoyazungumza hapa. Angalia sifa, unatakiwa uwe na sifa gani? Angalia kwamba unatakiwa uelewe majukumu gani. Familia yako iweze kufanikiwa namna gani? Taifa lako liweze kufanikiwa namna gani? Kanisa lako liweze kufanikiwa namna gani? Ndipo mwanamke mtumishi wa Mungu tutaweza kuinuliwa. Na hizi ni siku za mwisho, tunakaribia kwenda kupokea taji. Usije ukafika kule mwanamke ukakosa taji. Hili somo limenifariji sana. Hili somo linanifundisha nisichoke, nisichoke kumtumikia Mungu wangu, nisichoke na kunyamaza, bali niinuke na kuanza kwenda, niinuke na kusogea, niinuke na kwenda mbele, hata katika hali gani, hata katika jaribu lolote, hata katika mambo yoyote yanayotokea katika dunia, lakini we unakuwa makini katika kumtumikia Mungu. Wanawake watumishi wa Mungu, watumishi wenzangu ambao tunamtumikia Bwana, tujitambue kwamba sisi tu wa thamani sana mbele za Mungu. Sisi tu wa thamani sana kimwili na kiroho. Na pia Mungu anatutegemea tuweze kuliponya taifa hili, taifa letu la Tanzania na mataifa mengine, dunia nzima kwa ujumla. Kanisa la Mungu wetu lipone. Ni kwa sababu mwanamke ni muombolezaji. Mwanamke atalia kwa ajili ya dunia. Mwanamke atalia kwa ajili ya kanisa. Mwanamke atalia kwa ajili ya kazi ya Mungu inayoendelea mahali mbalimbali. Kwa hiyo Mungu atusaidie tufanyike baraka katika familia zetu. Tufanyike baraka katika familia. Waume zetu watuhesabu. Pale katika Mithali tumesema kwamba yeye mwanaume atasema wanawake wengi wamefanya hivi, lakini wewe umewazidi wote. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana kupitia katika somo hili ambalo tumejifunza la utumishi wa mwanamke. Familia zetu zifanikiwe, kanisa lifanikiwe, na nchi yetu pia ifanikiwe. Mungu awabariki sana na asanteni kwa kunitazama na kunisikiliza. Mungu wetu ni mwema, atakuwa pamoja nasi katika utumishi siku zote. Tuombe kwa kumaliza kipindi hiki. Mungu Baba, tunakuja mbele zako. Umetupa nafasi njema sana kubwa ya kuketi mbele zako. Tumekuona Mungu ukituchukua kama wanawake watumishi na ukatuweka wa thamani kubwa sana ya kukuangalia wewe na yale ambayo unahitaji tufanye. Asante Mungu kwa sababu mwanamke umemfanya mkombozi. Tunakuhitaji Mungu kupitia somo hili la utumishi wa mwanamke. Utujaze neema na rehema yako. Hekima yako ikakaa ndani mwetu. Haya yote tuliyofundishwa Bwana, tukapate sasa kwenda kuyafanyia kazi, ili nyumba zetu ziweze kupona, kanisa letu liweze kupona, na hata nchi yetu pia iweze kupona. Tunakushukuru Mungu, tunaomba sasa Roho Mtakatifu akaendelee kutukumbusha Na somo hili likapigwa muhuri katika moyo wa kila mwanamke ambaye amekwenda kulisikiliza, ambaye atakwenda pia kulisikiliza na kuyatendea kazi. Na ile siku yako itakapofika, wanawake watumishi tukasimame mbele zako kwa ujasiri, tukiwa tumeshinda katika vita hivi ambavyo ni vya mwisho. Tunaona jinsi matendo mengi yaliyotabiriwa yametokea. Hivyo Mungu, tupe ujasiri wa kusimama imara kama watumishi wako, tukutumikie kwa ujasiri. Mungu Baba, ninakushukuru kwa kipindi hiki kizuri ulichotupa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.